Akizungumza kwenye ibada ya mazishi iliyofanyika nyumbani kwake eneo la Kionda Viwandani mjini Morogoro, paroko msaidizi wa kanisa Katoliki parokia ya St. Monica Peter Luanda amehimiza umuhimu wa watu kujipanga kwa kutenda mema wakiwa hai, kwani hawajui siku wala saa ya kufa kwao, na kwamba Nyaisanga atakumbukwa kwa mengi, huku rafiki wa karibu wa marehemu Hoza Bashiru akisema mwili huo utaondoka usiku na utapumzishwa katika nyumba ya kuhifadhi maiti ya hospitali ya taifa ya Muhimbili, na saa 4 asubuhi siku ya Jumanne wataaga mwili huo katika ukumbi wa Leaders Club.
Yeye ameondoka, lakini ameacha nyuma watoto bado hawajaanza kujitegemea. Sasa ni nani atakayewawezesha watoto wale wafike mahali na wao wajitegemee? Kwa hiyo tunaona kwamba kwa kifo chake Julius imepatikana hasara kubwa, hasara kubwa kwa familia yake, hasara kubwa kwa jumuiya ndogo ndogo aliyokuwa anaishi na kushirikiana nayo.
Kwa kifupi tu, marehemu tutaondoka naye, ataenda kulala hospitali ya Muhimbili. Kesho kuanzia saa 4 tutamwaga rasmi sisi watu wa Dar es Salaam pale Leaders Club. Kule kuna kamati nyingine inaendelea na maandalizi. Kwa kusema haya, ndugu zangu wa Morogoro, kamati yangu inacho cha kwenda kusema Dar es Salaam kwa Nyaisanga alikuwa na watu Morogoro.
Ndugu jamaa na marafiki wakiwemo viongozi wa serikali wameeleza kwa nyakati tofauti namna walivyoweza kuishi vizuri na marehemu wakati wa uhai wake, akiwemo mwakilishi wa makampuni ya Abudi Abedi Dogoli, kampuni ambayo marehemu aliifanyia kazi kama meneja wa kituo cha Abudi Media, ambao wamesema pengo la Nyaisanga ni vigumu kuzibika. Mwakilishi wa familia ya marehemu Misanya Bingi akisoma wasifu wa marehemu kwa niaba ya familia amesema Nyaisanga aliyezaliwa mwaka 1960 huko wilayani Tarime mkoani Mara, enzi ya uhai wake amefanya kazi katika vituo mbalimbali vya habari vikiwemo vya ndani na nje ya nchi, kikiwemo kituo cha habari cha ITV na Radio 1, Radio Tanzania na Radio Deutsche Welle.
Marehemu alijiunga na kituo cha ITV na Radio 1 ambapo alifanya kazi mpaka mwaka 2008. Mwaka 2008 mpaka mwaka 2009 marehemu alifanya kazi na kituo cha Deutsche Welle cha nchini Ujerumani, na ilipofika mwaka 2010 ambapo mpaka mauti anamkuta, marehemu alikuwa akifanya kazi katika kituo cha Abood Media. Marehemu ameoa na ameacha watoto watatu, Samuel, Noela na Beatrice. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe.
Moja ya kundi unahitaji kutoka
Tafadhali wewe ndiye anaonyesha.
Na mara baada ya salamu za rambirambi, marehemu alikuwa kazi nikapata neno la shukrani kutoka.